Naona leo ofisini hujachungulia.
Sikujisikia tu kuja. Kwa huko kuna shida kufanya mpaka unitafute.
Ile hela iliyobaki nataka 300,000 zangu.
Zipi hizo?
Usinizungue. Lugendo, ujue hizo ni pesa. Pesa zilimua Gumbo ili sisi tuzile kwa raha. Unataka kutudhulumu?
Gumbo ameshakufa. Janja na Mnyepe wanastahili haki yao. Mimi ndio nilika nao mkataba. Wewe unataka pesa yao ya nini?
Wao hawapo tena. Kilichobaki ni chetu.
Hakuna pesa, hakuna. Ukitaka ndio hivyo hivyo, usipotaka ndio hivyo hivyo. Unapenda pombe kama komba?
Mbona wewe meso kwa adala sisi hatusemi.
Ah! Mimi sio hivyo wewe. Una pesa unashikashika nini?
Oe mwanangu, kijiwe tazinguana hapa ujue. Mwache joa wangu.
Sitaki mazoea na wewe. Wewe kula ukishiba sepa. Vuta stimu mpanda tafuta pa kujihifadhi.
Kaka, mambo si mchezo, ni raha tupu. Mtoto anakata maji kama mamba.
Wewe ulikuwa hujui. Ukisikia starehe gharama ndio yule.
Ni kweli, maki mpaka muda huu 60,000 ishatumbukia chooni.
Angalia usije ukamega mpaka pesa yetu, maana starehe tamu kwa pesa yako.
Ukale na tunda hizo.
Tunda ametoroka.
Ah, haiwezekani. Uzembe gani umefanya?
Sio uzembe. Mimi sikujua na wewe ulifikiria. Isitoshe mimi nilimpenda, yeye hakunipenda.
Hautakiwi kuchukulia amekwisha. Kifo cha Gumbo kitazunguka vichwani mwa watu muda mrefu.
Matatizo yatakuwa yetu sote. Na wewe unao wajibu wa kuhakikisha Tunda anapatikana vile vile.
Siwezi kuhangaika na uzembe wa kizamani. Mwanamke anakutoroka kwenye viganja vya mikono yako.
Sawa. Lakini kumbuka na wewe Mpelule umemwacha peke yake nyumbani. Ukirudi usipomkuta nyumbani.
Lipa kodi biashara yako hiyo.
Mtalipa, lakini sio kwenu nyie majongolomeza mkono hauna ngeza. Na bado mwaka ujola utositawakia.
Kwenda huko ndo tabia gani ya kushikana shikana?
Ah, tulia mtoto wa kike, unakuwa kama bisi kurukaruka. Tulia mtoto wa kike.
Hicho kizuri shogangu kitakupendeza hatari.
Damaa ya hiki hapana.
Hebu cheki gauni. Kitu cha ukweli hiki. Kiangalia kikigonga hicho kitu cha ukweli hatari. Naona hiyo kitu hiyo.
Shingapi?
Hiyo 35,000 tu.
Kakangu 35 bei rahisi hivi.
Ni bei ya kawaida tu.
Jamani kakangu hiyo yote.
Ah, ni bei ya kawaida tu. Unaona kitu chenyewe hicho cha ukweli.
30,000 bei rahisi.
Bei rahisi sana. Wewe kiangalie tu, utapendeza.
Jamani wewe. Ni kizuri lakini bei ni kubwa.
Kaka. Mfuko hamna.
Ah, mfuko wa bei yenyewe si unajua tena nimekupendelea tu hiyo bei. Mfuko kuna mifuko inauzwa pale utaenda kununua.
Ah, balaa gani hili?
Nilijaza bia si mchezo.
Inaonekana mpenzi wangu una wivu. Ndio nini kunisubiri mlangoni?
Mpelule, unaweza ukaniua. Unaweza ukaniua mtoto wa mwanamke mwenzio.
Twende basi, au hutaki leo nipande gari yako?
Hapana.
Ila
akili yangu haiko vizuri.
Hata mimi mwili mzima unaniuma.
Okay. Josephine, nakuomba nisaidie kitu. Mwambie Chambuli asinitafute japo kwa wiki mbili hizi. Joseph.
Jaha! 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 Habari za huko?
Unatoka wapi?
Natoka dukani kununua mkate wa kesho.
Uko wapi huo mkate?
Nimekosa, nimetafuta maduka yote.
Ulichokifanya leo Joa ni kitu kibaya sana. Kumwacha mtoto anasinzia nje.
Songolo, karibu mezani.
Asante.
Songoro, karibu mezani, chakula tayari. Amina.
Amina.
Bado sukari. Karibu.
Asante.
Songoro, umeanza maisha mapya tena. Ishi vizuri na Ima kama ulivyoniahidi. Baada ya kuondoka wewe, Ima niliweza kuishi naye vizuri sana. Nimemwamini.
Pole.
Nenda kanawe jikoni.
Joha mdogo wangu, nilikupenda kama ndugu yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Nakuamini na kuachia nyumba yangu, nakuamini na kuachia mtoto wangu. Mbona unanihuzunisha moyo?
Kwa leo naomba unisamehe. Hata kupika siwezi.
Moyo wangu unatiwa wasiwasi na maisha unayoishi hapa kwangu. Nenda kalale, maana sijui ulikotoka umefanya nini.
Kaka. Naam. Kuna kiporo kimebakia, maana sijashiba kabisa. Hapa poa sana.
Subiri ni upashe moto.
Nitakula hivi hivi.
Hivi imekaaje mwanangu? Nivute nikuvute. Naona masela wote wametawanyika. Lakini ukionana Kibatari, Ganza na Songoro mtapata taarifa.
Ishu zao za kitoto hawatuwezi. Tunataka wadunguaji.
Sasa akili naona inapata mwelekeo. Tingo!
Ndimi dhahabu ya mwitu.
Hii ni mikaje kaje?
Ukiwa na moyo wa kitoto, nivute nikuvute. Ila shamba siku hizi kumetulia. Vipi imekuwaje tena? Au ndio mmeharibu wazee?
Kijijini hakuna pa kuishi. Ardhi yote wanapewa wawekezaji.
Tutaishi wapi?
Ah.
Maisha kama ndege, juu kwa juu. Kila utapokanyaga pana mwenyewe. Sasa basi, kuingia geto mpaka usiku mnene. Maana mama mwenye nyumba ni mtata sana na anapenda pesa. Hivyo basi asituke mpo ndani.
Sawa.
Utaratibu mwingine tutajua. Sawa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mbona unapika wewe? Joe yuko wapi?
Yupo huko kalala.
Anaumwa?
Haumwi.
Joa. Joa. Wewe unasumbuliwa na nini?
Kichwa kinaniuma.
Pole sana. Umekunywa dawa?
Baba Shishi. Hiyo sio adabu kukaa hapo. Kaa kule. Mshamu na Joha. Nini kinaendelea katika nyumba hii? Umekuwa mwanaume wa ajabu sana. Huheshimiwi ukajiheshimu. Mimi sijatolewa nyongo. Ipo siku.
Shishi.
Shikamoo baba.
Marahaba. Twende ukale. Mwamshe Joa mje kula.
Leo atakula usingizi.